Sasa basi, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunataka kujua ni kwamba unachokiomba kwa Mungu, Mungu anakupa kwa mfumo ambao yeye anajua tayari nimemwekea huyu mtu hichi kitu. Mfano upendo, mfano hekima, mfano amani. Hivyo vitu vyote ambavyo unamwomba Mungu, wewe ndugu yangu unavyo. Shida ni kwamba we are too distracted, tuko busy na mambo mengine, hatufocus na vile vitu ambavyo Mungu kapanda ndani yetu. Kuna parable moja imeandikwa kwenye Injili ya Luka. Bwana shamba mmoja alipanda mti ambao akiwa anategemea matunda yatatoka kwenye huo mti, lakini mwaka wa tatu sasa matunda hayajatoka kwenye huo mti. Akamwita servant wake akamwambia, servant, hebu kata huu mti, naona nimeupanda miaka 3 lakini mpaka sasa hivi haujatoa chochote. Servant akamwambia, naomba unipe mwaka mmoja niupalilie, niumwagilie, then ndani ya mwaka mmoja huu usipotoa matunda basi nipe ruksa niukate. Unajua servant ni nani?